Shalom, shalom mpenzi mtazamaji wangu kutoka popote unapotazama. Kwa majina yangu naitwa Bishop Frank Msongo Andrea, mchungaji kiongozi wa kanisa la Divine Power Nguvu ya Baraka. Ninakukaribisha sana katika wasaa huu mchache ambao tunaita wakati wa chakula cha mchana, lunch time. Tuko katika mti mzuri hapa, mti wa mwarobaini. Tuko tukipata upepo mzuri wa baridi na tukishiriki baraka za neno la Mungu. Na niko na rafiki yangu hapa ambaye yeye hapendi kuonekana, ila ana swali lake ambalo alipenda kuliuliza. Ameniuliza hivi, mchungaji, lile tunda ambalo Adamu na Eva walikula lilikuwa ni tunda kweli? Maana kumekuwa na hoja nyingi za watu wakiuliza Adamu na Eva walikula tunda kweli? Na akauliza lile tunda mbona walivyokula wakajikuta wako uchi? Unakulaje tunda alafu unajikuta uko uchi? Haya ni maswali ambayo mimi mwenyewe nimekuwa nikiyasikia muda mrefu, na kumekuwa na hoja ambazo watu wakizitoa kuhusiana na haya maswali ya Adamu na Eva walikula nini, walikula tunda. Wengine wakasema walifanya uzinzi, na wengine wakasema hapana, walifanya uzinzi kabla ya Mungu hajawaruhusu. Nini ukweli katika mambo hayo? Wengine wakasema walikula tunda kweli. Hebu tuangalie haraka, nikupitishe katika neno la Mungu kwa chap chap kabisa, ili uweze kujua wapi tunaenda. Tukianza na kitabu chenyewe, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 6. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Tunaanza na andiko lenyewe, halafu majibu wewe utayatafuta. Mwanzo 3 mstari wa 6 nasema hivi. Mwanzo 3 mstari wa 6. Okay. Mwanamke alipoona ule mti ya kuwa wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Swali linaanzia kwanza, mwanamke aliona mti, sio tunda, mti ulikuwa unapendeza macho na ule mti unafaa kwa chakula. Alipoona ule mti unapendeza macho, kuna mti ambao ulimpendeza macho na kuna mti ambao ulifaa kwa chakula. Na ule mti alipouona, Biblia inasema alitoa katika matunda yake akala, halafu akampa na mume wake naye akala. Sasa wakati mwingine unaweza kutumia lugha au Biblia inatumia lugha ya tafsida. Lugha ya tafsida ni lugha ya staha au ya kuficha maneno. Na hili ni jambo linapenda sana, kama wewe ni msomi wa Biblia, basi ni vizuri sana uyatafakari haya maneno kama ambavyo mimi naweza kushare na wewe hapa. Biblia inaweza kuongea maneno ya tafsida. Kwa mfano, Adamu akamjua Hawa mkewe, alafu akazaa mtoto akamwita Kaini. Unaona? Lugha ya tafsida, kamjua alafu akazaa mtoto. Unawezaje kuzaa mtoto kwa kumjua mtu fulani? Ni lugha ya tafsida. Umenielewa vizuri eh?
Amen.
Ya, ni lugha ya tafsida. So hii ni lugha pia ya tafsida kwamba alikula matunda halafu akampa na mmewe. Okay, mwanamke alikula tunda na alichompa mume wake nini? Mbona hatuambii tena akampa mume wake tunda naye akala? Alikula tunda akala kisha akampa mumewe naye akala. Tutaangalia maandiko matakatifu. Kuna wakati mwingine Biblia inaelezea lugha za tafsida kwa haraka haraka, nikupitishe kwenye kitabu cha Methali sura ya 30. Methali sura ya 30, kuna wakati mwingine lugha za kibiblia zinashangaza sana. Kwa mfano Methali, hebu sikiliza hii, isikilize hii Methali 30. Halafu nikuache wewe msomaji wa Biblia uniletee jawabu. Je, umegundua nini katika andiko hili? Methali sura ya 30. Methali sura ya 30 na ule mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Haya, sikiliza, ni maneno ya Mungu mwenyewe. Methali 30 18 20 anasema hivi: kuna mambo matatu yaliyo ya ajabu kwangu, naam kuna manne nisiyoyajua. Haya ni maneno ya Mungu. Anasema kuna mwendo wa tai katika hewa, vinavyomshangaza Mungu, mwendo wa tai katika hewa. Kingine anasema na mwendo wa nyoka juu ya mwamba, na mwendo wa marikebu katikati ya bahari, na mwendo wa mtu pamoja na msichana. Anasema kitu kingine, mstari wa 20, Methali 30, noti mstari wa 20. Hivyo ndivyo mwendo wa mwanamke mzinifu. Mwanamke mzinifu hula. Mwanamke mzinifu hula, haisemi uzini, hula, akapangusa kinywa chake akasema sikufanya uovu. Mwanamke mzinifu amekula, alafu akapangusa kinywa, alafu akasema sijafanya uovu.
Amezini kwa mdomo au ni kitu gani hapa tunafichwa? Amekula akapangusa mdomo akasema sijafanya uovu, alafu anaongelewa amezini. Maana yake ni kwamba hii ni lugha ya tafsida. Mdomo unaoitwa hapa mdomo ambao ametumia kupangusa, wewe unaona ni mdomo huu wa kulia chakula au kuna kitu kimefichwa pale alichotumia kuzini ndio amepangusa. Sasa mwanamke mzinifu hula alafu akapangusa mdomo akasema sijafanya uovu. Kwa hiyo unaanza kuona hapa tafasiri ya kula tunaanza kuoneshwa ni uzinzi.